Hussein atacheza Yanga msimu ujao. Ni nini ambacho kimepelekea Mohamed Hussein kuondoka Simba? Kwa nini Simba wamekubali Mohamed Hussein aweze kuondoka? Kwanza kulikuwa kuna sababu kubwa mbili ambazo zimepelekea Zimbwe kuondoka Simba. Sababu ya kwanza ni Simba kukaa kimya mpaka mkataba wa Zimbwe ukamalizika. Simba wamekaa kimya, hawakuleta ofa, msimu umeelekea ukingoni. Mchezaji ambaye ni captain amekuwa anajitoa na consistency, kila msimu utamkuta yuko na assist 10 plus, amecreate nafasi za kutosha, lakini mpaka imefika hatua msimu unamalizika, Simba hawajaleta ofa mezani kwa Zimbwe. Ni kitu ambacho kimemchanganya totally Zimbwe, yani ameona ni kama mtu ambaye haheshimiki, yani kwamba pamoja na kwamba mimi ni nahodha wa timu naipigania timu every day, lakini mpaka mnaacha mkataba wangu unafika mwisho hakuna ofa yoyote, kitu ambacho Simba pia walikifanya kwa Clatous Chota Chama. Chama walifanya hivyo, walidelay kuweka ofa, Yanga wakapita naye. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imempelekea Zimbwe kuona kwamba hii timu hainithamini tena, natakiwa kwenda sehemu nyingine ambapo nitaheshimika. Wachezaji wengi duniani wanapenda pesa, lakini wanapenda zaidi heshima. Mchezaji akiwa sehemu ambapo anathaminiwa, anaheshimika, basi anakuwa anajisikia vizuri kweli kweli. Zimbwe amedumu Simba miaka 11, so kwa miaka yake tunazungumza 29, bado ana energy ya kuendelea kufanya vizuri. Miaka 29 kwa defender, mchezaji ambaye amekuwa na consistency kwa miaka 11, 12, 13. It's not a joke, it's not a joke. Na kibaya zaidi ni kwamba Mohamed Hussein yeye ndo ameiaga Simba, sio Simba imempa thank you. Mohamed Hussein ameipa thank you Simba. Ni nini ambacho kinaendelea Simba? Kwa nini wameruhusu nahodha aondoke? Bado ni question mark ambayo inaendelea. So Zimbwe atakuwa mchezaji wa Yanga akitokea Simba kama mchezaji huru zaidi. Unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Zimbwe? Unadhani Simba wamefanya makosa kumwacha Zimbwe? Je, unadhani Yanga wamepata mchezaji sahihi ambaye atawapeleka next level? Utaniambia hapo chini and then mimi nitakuja kupita na hiyo comment yako. Namuona Zei Mohamed naye amejoin hapa, tuko live kabisa na maisha. Okay, tuna issue ya Feitoto ambayo pia tutaizungumzia. Nimeulizwa pia kuhusiana na issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, and then tuna issue ya Simba ambayo pia tutaizungumzia. Kwa sababu tumeconnect na Zimbwe na Simba, basi tumalizane na Simba kabla ya kwenda kwa wananchi ambao wameonekana kuwa hatari kwenye dirisha hili hapa la usajili. Simba, kuna siku nakumbuka wakati ligi inaelekea kumalizika, tunaelekea kwenye dabi I think, kama sio baada ya dabi, niliposti picha ambayo ilikuwa na tajiri Mo Dewji, nikaweka na bundi. Sijui kama mnakumbuka hiyo picha niliposti. Sikuandika caption, no, niliandika Simba kuna waka moto. Niliweka bundi nikaweka picha ya tajiri Mohamed Dewji. Changamoto kubwa ambayo inawasumbua Simba this time, madili yao mengi sana yamecollapse na madili mengi ya wachezaji wapya wanaohitajika hayajatimia, badala yake wachezaji wanaondoka. Ni kwa sababu Mo Dewji, kwa taarifa zilizokuwepo, anataka viongozi wa Simba waainishe ile bilioni 87 kama deni la Simba, kitu ambacho ni kigumu sana. Mimi nimekuwa nazungumza every day, kwa nini Mo Dewji haondoki Simba kama kweli anatengeneza hasara? Kwa sababu Simba yenyewe inampeleka mjini. Simba jezi yao imejaa matangazo ya Mo. Simba wamesaini mkataba na Jayrutty bilioni 36, wa mkataba na Sunderland, mkataba na Vunja Bei pia ulipita, mkataba na Mbet zaidi ya bilioni 30 pia ilikuwepo pale. Tunazungumza Simba kwa kipindi cha hivi karibuni amegenerate zaidi ya bilioni 70. You see, zaidi ya bilioni 70. Hapo hujaweka pesa ambazo Simba wamezipata kupitia TV rights kwa maana ya Azam TV, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kwenye mashindano ya kimataifa ambayo wamekuwa wanashiriki, hujaweka pesa ambazo Simba wamekuwa wanapata kupitia mauzo ya jezi, I mean na wachezaji. You see? Sasa kama Simba kupitia matangazo ya wadhamini wamegenerate zaidi ya bilioni 70, Mo anasema ameweka zaidi ya bilioni 87.
Kwa nini haondoki na wakati yeye anafaidika na Simba? Hapo kuna question mark. And then leo anataka bilioni 87 liandikwe kama deni la Simba. Sijui, sielewi, sijui kiukweli, lakini kwa sasa utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids, utamani kuvaa viatu vya Fadlu Davids, na mbaya zaidi utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiwa ni shabiki wa Simba unaona captain wako ameondoka, chaguo la kwanza sokoni la namba 6 Moussa Balla Conte amekwenda kwa wapinzani wako, captain wako amekwenda kwa wapinzani wako, wapinzani wako ambao wamekudominate kwa miaka 4 mfululizo, then unakwenda kuwawekea silaha nyingine. Yaani sio kwamba silaha zinakwenda nje, zinakwenda upande wao. Means wapinzani wanaendelea kuwa better and better and better and better. Ndio hao ambao unatakiwa ushindane nao msimu ujao. And then uko slow kwenye usajili. Ni vitu ambavyo kiukweli kwa sasa unajiuliza kama we ni Fadlu, ni nini ambacho kinaendelea? Ukiwa ni shabiki wa Simba lazima ujiulize kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba kwa sasa. Inauma kiukweli, lakini tutawajuza. Bado wanaendelea na mazungumzo. Walifanya mazungumzo na John Bosco Chindo ambaye ni MVP wa Cameroon msimu uliopita, lakini pia leo kuna kijana ambaye nimemposti ambaye ni top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita akiwa na San Pedro, pia naye wamefanya naye mazungumzo. Kadioala pia possibly tunatarajia kwa sababu ishakamilisha kila kitu na Simba, tunatarajia pia atacheza Simba msimu ujao. Wilson Nangu pia tunatarajia atacheza Simba. Semfuko pia tunatarajia atacheza Simba, lakini bado si aina ya usajili ambao wana Simba wengi wanatamani kuona ukifanyika pale Msimbazi. So guys, issue ya Simba imekaa hivyo. Sasa tu switch sasa twende kwa Faila Sufi Fei Toto. Hii ndio habari ambayo watu wengi sana wanataka kusikia. Nini ambacho kinaendelea? Ukiwa ni shabiki wa Simba lazima ujiulize kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni utamani kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba kwa sasa. Inauma kiukweli, lakini tutawajuza. Bado wanaendelea na mazungumzo. Walifanya mazungumzo na John Bosco Chindo ambaye ni MVP wa Cameroon msimu uliopita, lakini pia leo kuna kijana ambaye nimemposti ambaye ni top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita akiwa na San Pedro, pia naye wamefanya naye mazungumzo. Kadioala pia possibly tunatarajia kwa sababu ishakamilisha kila kitu na Simba, tunatarajia pia atacheza Simba msimu ujao. Wilson Nangu pia tunatarajia atacheza Simba. Semfuko pia tunatarajia atacheza Simba, lakini bado si aina ya usajili ambao wana Simba wengi wanatamani kuona ukifanyika pale Msimbazi. So guys, issue ya Simba imekaa hivyo. Sasa tu switch sasa twende kwa Faila Sufi Fei Toto. Hii ndio habari ambayo watu wengi sana wanataka kusikia. Watu wengi wanatamani kusikia habari ya Faila Sufi, habari ya Fei Toto. Of course, jana niliandika kwamba kuna habari kubwa sana ya Fei Toto, vita imerudi upya kati ya Simba na Yanga. Tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Yanga na Fei Toto, kwa maana ya Fei Toto yuko tayari kurudi kwenye klabu ya Yanga. Lakini jana kilichotokea ni kwamba kocha wa Simba, Coach Fadlu, amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Fei Toto na amemwambia kwamba atakaporejea nchini anahitaji wakae pamoja, amwelezee ukubwa wa project ya Simba and then kama inawezekana dili liweze kukamilika. Tayari mchezaji amerudi nchini, amefika leo mchana. Tunatarajia labda jioni hii Coach Fadlu Atakutana na Feitoto ili waweze kuzungumza. Simba wanamhitaji Feitoto, lakini Yanga wanamhitaji Feitoto zaidi kwa sababu tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Yanga na Feitoto. Kwa hiyo update zozote zitakazotokea muda wote kuanzia sasa tutakuja hapa kuwajuza, lakini kuna possibility kubwa sana ya Feitoto kuweza kuondoka ndani ya dirisha hili kubwa, ingawa pia Azam walikuwa na push kuweza kumwongezea mkataba mwingine. Lakini habari kamili ni kwamba jana coach Fadlu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Feitoto akimtaka wakutane hapa Tanzania baada ya mchezaji huyo kurejea na kikosi cha Misri. So possibly jioni ya leo inawezekana Fadlu na Feitoto watafanya kikao. Kikifanyika kikao, I promise you guys nitakuwa wa kwanza hapa kuja kuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini makubaliano binafsi kati ya Fei na Yanga yako pale muda mrefu. Kwa hiyo anything can happen. Naweza nikakupromise hicho kitu kwamba anything can happen, lakini Simba hawajakata tamaa kwa Feitoto. Fadlu ameamua kuvalia njuga mwenyewe suala la Feitoto kwa maana ya Faisal Salum Abdallah. Kama una chochote unataka kuniuliza kwa Feitoto, make sure unaniambia.